Bwana, timu nzima ya Jehova Jireh TV sambamba kabisa na huduma ya Fresh Spring Fellowship tumeshatia timu katika viwanja vya Zakhem. Bango kubwa, story kubwa ni kuelekea katika hivi viwanja ambapo mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha leo ameamua kutia timu mahali hapa katika kuhakikisha na kuletea gombo wewe mwana Dar es Salaam na anakufuata nyumbani. Yaani hii inaitwa uso kwa uso kwa wale wote ambao wanatufuatilia na wanaendelea kutucheki kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunaendelea kukukaribisha. Nyuma yangu kama vile unavyoshuhudia, unaviona vitenge kwa ngomeni kwa mbali. Umeiona hiyo? Mimi ninamfuata yule pale kwenda kuzungumza naye, atuambie amejipangaje kwa ajili ya mkutano huu wa leo ambao unaenda kuanza. Hebu wakaribishe wawili watatu ambao wanakutazama wakati kupitia Jehova Jireh TV Fresh Spring Fellowship, waambie bwana, sisi tushafika hapa Mbagala Zakhem.
Mimi nawaomba tu wana Mbagala wote wakaribie Zakhem hapa kwenye mkutano wa Injili kwa mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, waje washuhudie matendo makuu ya Yesu anayoyafanya. Waje kwa wingi.
Amina sana. Amina sana. Mama, mimi na moja tu, umeshawakaribisha wale wa nyumbani wale?
Nimewakaribisha wote, Keko nzima nimewakaribisha na anakuja.
Kumbe keko si hapo tu.
Ndiyo, nimewakaribisha wote, dakika moja tu.
Daladala moja tu. Sawa sawa. Mtazamaji wa Jehova Jireh TV, tumetia timu maeneo haya ya Mbagala Zakhem. Tutasogea kule uwanjani, tutaenda kuzungumza pia na wafanyabiashara wa hapa na pale, ni namna gani leo hii uwepo wa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha katika viwanja hivi vya Mbagala Zakhem, lakini kubwa zaidi ni na Mwalimu Musa Richard Mwacha, baba lao wewe. Bwana, vijio vyote vya Zakhem hapa na barabara nzima zote zinafahamu ujio wa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Lakini kwa upande wao wenyewe wafanya biashara na vijana ambao wanaishi mitaa hii wamempokeaje kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha? Lakini zaidi ya yote walikuwa wakisikia kuhusiana na hizi habari za mkutano wao, walikuwa wanashughuliaje yani? Mambo vipi bro?
Poa poa.
Uko poa? Bwana, kuhani tayari leo hii atakuwepo katika hivi viwanja na tayari maandalizi yamekwisha kufanyika mahali hapa. Ujio wa kuhani wewe umeupokeaje kwa upande wako?
Nimeupokea vizuri tu kwa sababu kashaingia hapa, haina jinsi.
Haina jinsi. Matamanio yako wewe ni yapi wewe kama mfanya biashara?
Matamanio yangu. Matamanio yangu mimi nifanye biashara. Ikitokea kama hivyo mimi bodaboda hapo, akitokea abiria anataka kupelekwa pale, nampeleka.
Sawa sawa. Bwana, sisi tumetoka Temboni mpaka huku. Yaani kuna vituo tumevikata zaidi ya 100 mpaka tunafika mahali hapa. Wewe kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha unamzungumziaje kama mtu wa mbali ambaye upo maeneo ya huku?
Kwa mimi bado maanake mambo hayo sijajulia vizuri. Kwa hiyo yani sina hata cha kuongea yani hapo.
Sawa sawa. Karibu bwana. Tuna jambo hapo.
Poa, asante. Asante.
Bwana, jambo letu bado linaendelea, jambo letu bado linaendelea kunoga, bado watu wanaendelea kumiminika katika viwanja vya Mbagala Zakhem. Kubwa zaidi ni mkutano wa uso kwa uso na kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha kutoka Mbagala Zakhem. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam natufuatilia kupitia social media mbalimbali kama upande wa Jireh TV Fresh Spring Fellowship. Sisi tunakukaribisha kwenda kupokea na kubarikiwa na kuzionja zile baraka za Yesu Kristo ngomeni. Jina langu naitwa Aaron Kaponda, matangazo bado yanaendelea kukuletea na tunaendelea kukusogezea kupitia social media mbalimbali.
Jehova Jireh TV, we shine together.